Hii pombe ambayo mnaona hapa hivi ambayo tuna suspect ni sumu ambaye inaitwa Diamond Ice ambayo imepakiwa katika chupa ambayo mnayoona hapa hivi. Siku ya leo imekuwa intercepted along Nyahururu Nakuru Road. Gari ilikuwa inatoka pande ya Nakuru ikielekea pande ya Nyahururu. Hii gari iko hapa hivi ambayo ni make ya Toyota Town Ace, na wakati ya officers wa DCI wameisimamisha normal routine check, wakakuta ndani hizi crates ambazo ni suspicious, alafu tukaweza kushika na we suspect hii ni pombe haramu. Nafikiria wakati umeona ikimwagwa chini hapa hakuna povu inatoka, na hii ni pombe ambayo inaweza kuwa hatari kwa wananchi. Kwa hivyo tunaomba wananchi wasikunywe vitu kama hizi. Hii vitu ambayo sio license, hata haina label ya KRA. Naamini kwamba ni sumu na inaweza kuleta madhara katika afya ya wananchi. Hii ni crackdown ambayo tunaendelea nayo. Tuko na RRI ya crackdown ya illicit brews na hizi pombe chafu na bangi. Na juzi tumeshika zingine pombe aina hii, na tunaamini kwamba hivi kupitia ushirikiano na wananchi tutaweza kuangamiza hii pombe ambayo ni haramu na ambayo ni sumu na ambayo inaweza ua wananchi. Hizi unaona ukiona hapa hizi ni crate 57, na already we have through the office ya DCIO tumeita maafisa wa KRA na we are working together with watu wa KRA na watu wa na wale watu wengine ambao na polisi wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hivi tumemaliza hii pombe. Na huko vijijini pia tunapigana na pombe ya chang'aa, tumeshika pombe nyingi sana. Nataka Kenya yetu na hii Nyahururu ikue area ambayo hakuna pombe. Yeah, na wale ambao wanafanya hizi biashara tunaomba kwamba hivi wacha waingie katika biashara zingine ambazo zinaweza wasaidia wananchi, sio kuleta sumu kumaliza wananchi wetu.